Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia ambazo zinazuia mibaraka ya Bwana isiwe juu yako. Na moja kati ya tabia hizo ni kiburi. Kiburi ni moja kati ya tabia ambayo inazuia kabisa mibaraka ya Bwana isiwe juu yako. Mungu anashindwa kukubariki zaidi kwa sababu bado anaona kuna kiburi ndani yako. Hivyo ni mpaka hicho kiburi kiondolewe ndipo mibaraka ya Bwana ikujie katika maisha yako. Mfano mzuri, Mungu amekubariki sura nzuri. Cha ajabu ni kwamba kuna wengine kwa kuwa na sura nzuri tu wamekuwa na viburi kweli kweli. Sura nzuri tu. Mungu amekubariki kagari, kagari kadogo tu, lakini umekuwa na kiburi kweli kweli. Mungu amekubariki kakazi, kazi ndogo tu, lakini umekuwa na kiburi kweli kweli. Sasa je, Mungu akikubariki vitu vikubwa utakuwaje? Ndiyo maana Mungu anashindwa kukubariki mibaraka mizito mikubwa kwa sababu ya kiburi kilicho ndani yako. Kwa hiyo sio kwamba Mungu hataki kukubariki, lakini hiyo tabia ya kiburi ndiyo ambayo inazuia mibaraka ya Mungu. Hiyo tabia ya kiburi ndiyo jiwe ambalo linazuia mibaraka ya Mungu isikupate kwenye maisha yako. Sasa nini ufanye ndugu yangu? Nini ufanye ndugu yangu? Muombe Bwana. Mwambie Bwana, niondolee kiburi, niondolee majivuno. Liwe ombi lako leo. Mwambie Bwana, ikiwa unaona kuna kiburi ndani yako, mwambie Bwana, niondolee kiburi. Na unapoomba ombi kama hilo, kubali kupitishwa kwenye shule ya Mungu ya unyenyekevu. Kuna sehemu Bwana atakupeleka. Kuna mazingira Bwana atakutengenezea ili unyenyekevu ujengeke ndani yako. Kwa hiyo suluhisho la mambo yote ni Yesu Kristo. Muombe Bwana. Tabia zote mbaya ambazo unaziona kwako, mwambie Bwana azikomeshe. Maana hizo zikiondoka ndipo mibaraka ya Bwana itafurika kwako. Mitume walipokaa mezani wakaondoa tofauti zao, ndipo wakajazwa Roho Mtakatifu. Muombe Bwana akutakase ndani na nje kwa moto. Ikiwa lengo lako ni kubadilika, nia yako ni kubadilika, mwambie Bwana.